Taarifa ambayo inatoka kwa Mohamed Mfaki ambaye ametuandalia taarifa inayosema wito umetolewa kuvumbua vipaji vya watoto wangali wadogo ili kuwaletea faida hapo baadaye.
Hii ni sherehe ya skuli ya Iqra walioiita Iqra Sport Day iliyokwenda sambamba na mashindano ya michezo mbalimbali ya wanafunzi katika skuli hiyo. Abdullah Muhammad ni mkurugenzi mtendaji taasisi ya elimu Zanzibar ambaye pia ni mgeni rasmi katika sherehe hii. Amesema kuwapa nafasi watoto kushindana katika michezo ni njia ya kutambua vipaji kwa vijana hao.
Ujifunzaji wa mtoto unakwenda katika mazingira makubwa matatu. Moja, kitu gani tumepanga kumpatia, lakini pia njia ambazo tutazitumia kumpatia taaluma hiyo, lakini pia tutakuwa tunawaasesi vipi. Hatuwaasesi kwa mfumo wa pen and pencil au tunaita examination, lakini naamini kabisa kupitia mfano huu tuliouona hapa tumewaasesi watoto uwezo wao. Hii ni njia nzuri sana na tunaweza kugundua vipaji vya watoto kwa muda mfupi na kuweza kuwatengenezea mazingira yao.
Mwalimu mkuu wa skuli ya Iqra Henry Natai amesema jukumu lao ni kuhakikisha wanatoa elimu bora pamoja na kuibua vipaji vya watoto wao.
Watoto wenu watapata elimu iliyo sahihi, quality education. Nitahakikisha kwamba tunaibua vipaji, talent za watoto. Siku hizi education kwa maana ya certificate, yes, wanatakiwa kufaulu, lakini pia kila mtoto anacho kipaji kama mlivyoviona leo. Ni wajibu wa shule kuibua vipaji vya watoto.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa skuli hiyo Khadija Sadiki ameeleza kuwa siku hii ya Iqra Sport inawajenga watoto kimwili na kiakili, ambapo wataweza kuwa na uwezo mzuri wakati wa ukuaji wao.
Speech for Iqra Academy Annual Sport Day event. We believe that everyone on this present day is doing and very super excited today's event. In good physical and mental fitness, Sport Day is integral part of life.
Iqra Sport Day ilishirikisha michezo ya watoto ikiwemo mbio za magunia, uimbaji ambapo wanafunzi wamechuana vikali, huku washindi wa jumla katika michezo hiyo walipewa jina la King na Queen. Mimi ni Muhammad Mfaki